محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع.
Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutokea tukio hili, farajaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarjufu bawadiruhu, akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yatetemeka sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbara bidhalika Khadijah radhiyallahu ta'ala anha, akamweleza Khadijah yale yaliyotokea. Waqal, akamwambia qad khashitu ala aqli, kwenye riwaya qad khashitu ala nafsi, yani naiogopea nafsi yangu, haya yaliyonitokea ni mambo ya ajabu, naogopa ama pia akili yangu labda imebadilika. Namweleza mkewe radhiallahu anha. Angalia mke mwema huyu, dhakia rasina radhiallahu anha, hakuanza na maneno mabaya. Muona ile hali aliyoko, fathabbatathu, akamtuliza. Waqalat abshir, au sifanye wasiwasi, tulia kwanza. Alipomweleza lilotokea kwamba mimi naona kwamba napatikana na jambo baya, akaambia kalla, si hivyo, wallahi la yukhzika Allahu abada, Allah hawezi kukukhizi, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukufedhehi, Allah hawezi kukudhalilisha. Kwa nini? Ambia innaka la tasilu rahim, wewe waunganisha kizazi, wafanya mambo mazuri wa tasduqul hadith, na wasema kweli, wa tahmilu kalla, na wasaidia madhaifu, yani wawabeba madhaifu, bimaana wawasaidia kwa kuwapatia infaq, wasaidia mayatima, wasaidia familia, hayo yote wayafanya. Watuinu ala nawaibil haq, kwenye Muslim na Bukhari, watuinu ala nawaibil haq, na wasaidia kwenye matukio ya haki. Yani wewe hakuna jambo la tukio lolote ambalo ni haki wewe kusaidia isipokuwa utatia mkono wako kufanya nini? Kusaidia. Kwa hiyo wafanya yote haya, Allah hawezi kukukhizi. Angalia, akamtuliza kwa maneno mazuri. Hawa ndio wake wema. Labda ingekuwa ni wake wa sasa, ambia nilikwambia kuketi peke yako ushapatikana na majini sasa. Ama la kwanza ningekwambia twende kwa mwalimu tukatizame, wenye fikra za kishirikina. Angalia mwanamke huyu akamkumbusha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kwa kuwa wewe wafanya mambo mazuri, wafanya ihsan, wafanya mambo mazuri, Allah hawezi kukukhizi, Allah hawezi kukufedhehi. Na hapa pia tupata faida kwamba mtu mwenye kufanya yani mambo mazuri hukingwa na maovu. Mwenye kufanya mazuri hukingwa na maovu, na yoyote anayejulikana kwa ihsan basi ni ngumu watu kumdhuru. Mwenye kuishi na watu vizuri na kufanya watu ihsan, watu husalimika na yale maovu yao. Kwa hiyo Khadijah radhiallahu anha akamtajia hizi khairi anazozifanya na kumtuliza moyo wake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukukhizi. Akamtajia fi awsafin ukhar jamila addadatha min akhlaqihi, akamtajia awsaf nyingi mzuri alizomuhesabia katika akhlaqi zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa tasdiqan minha lahu wa tathbitan wa i'anatan ala alhaq, akamthibitisha na akamsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza kumsadikisha ni Khadijah, na akawa yamsaidia kwenye haki. Fahiya awwalu siddiqin lahu, Khadijah ndio awwalu siddiqin lahu, wa kwanza kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko viumbe vyote ni Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Wa akramaha, na akamkirimu.
مثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.